Kama hapa bidhaa Zanzibar wafanyabiashara wanapeleka bara, tutoe mfano tu, ukipeleka nguo, umepeleka TV japo moja, unaweza kwenda kuuza sawa, ni moja muungano. Muungano huu upande mmoja ni uchumi, ni faida kwetu Wazanzibari. Sasa unapotoka na bidhaa ambayo kule bara ukifika unaambiwa ulipe kodi. Sawa, mimi sikatai kama kuna kodi tulipe, tutalipa, lakini hiyo kodi haina formula. TV hiyo leo ukienda nayo utaambiwa 50,000, kesho mkute mtu mwingine unaambiwa 100,000. Uende na kifriji used utaambiwa leo 50,000 au 20,000, kesho unaambiwa 70,000. Basi kuweko na kodi maalumu. Mwananchi anatoka hapa na kama friji lake moja akaenda Tanzania bara ajue nalipa 20,000 au nalipa 10,000. Tuwe na kama ya kodi. Lakini leo wananchi wakifika pale vifaa vitu vyao wanavitupa na viacha, wanashinda kulipa kodi. Ukienda na sukari tu mfuko miwili unaambiwa acha, au chukua mmoja mmoja acha. Sasa inakuwa kidogo tunaumiza wananchi wetu, na wananchi wetu ni wanyonge sana, hasa kipindi cha Ramadhani. Kuna watu washaacha sukari pale bandarini, mimi nishaona wameacha sukari na wanashindwa wanaambiwa chukua mmoja mmoja acha. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Waziri hili swala ulifuatilie kiundani sana, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, muungano wetu ni uchumi kwetu, ni faida upande mmoja, kwa sababu wananchi wetu wanataka upande wa pili kufanya biashara zile kule, kwa sababu soko la Wazanzibari peke yetu tuko kidogo sana mheshimiwa, hatuwezi kukidhi yale mahitaji tuseme mambo yote yafanyike hapa. Si mimi niseme mfano mmoja mzuri mheshimiwa. Nilipo kamati ya uchumi nilikuwa na Mheshimiwa Spika amebadilika sasa hivi kwa kamati ya mawasiliano. Tulikwenda TRA pale kwa kamishna Zanzibar. Kwa mfano, mtu anatoka na gari hapa anataka kujisikia kwenda Tanzania bara kutembea wiki tu, lakini anaambiwa alipe kodi. Lakini yule mtu anatoka Kenya na gari yake au Uganda, anaingia mpakani analipa $50 tu, anakaa nayo miezi mitatu. Lakini Zanzibar fursa hiyo watu hawana. Na mimi nilikuwa kamati ya uchumi, nilikuwa pigana sana swala hili vita, kwa nini inakuwa hivi? Hata kama mtu anaona gari yake anataka kutembea Ngorongoro, anataka kutembea Arusha, anataka kwenda Kenya, anataka kuvuka kutembea, basi aeke ID yake, aeke vitambulisho vyake, ili mtu ule muungano wetu faidi nao kwa sote. Lakini leo fursa hizo mpata watu wengine, si hatupati. Lakini nilipokwenda TRA, TRA wakasema unaruhusiwa sasa hivi kwenda gari lako bara kutembea mwaka miezi 6, lakini nimeulizia kitu hicho hakipo. Sasa nilikuwa naomba sana serikali, moja ya biashara, ukiacha hili mambo ya gari, lakini kuna mambo ya TV na mambo ya biashara ndogo ndogo hizo wafanya biashara wetu wanafanya, wanasumbuliwa sana pale Tanzania bara. Na hili swala mimi niliwahi kuwa mbunge miaka 5 iliyopita, hata kule bungeni ilikuwa changamoto kubwa sana, kuna ugugumizi kubwa kwenye swala hili, sijui kwa nini mheshimiwa, na tuombe sana tulimalize hili swala, kwa sababu kila siku tutakaa changamoto za muungano hatuzimalizi. Hata hapa kuna mjumbe alisema kesho kesho kesho, vikao vingi vishakaa. Huu muungano wetu, huu muungano wa damu, huu muungano sote tunaupenda, ni nchi mbili zimeungana kwa nia njema kabisa. Sasa sote tufaidike na muungano huu, huku na kule, sote tufaidike muungano wetu, kwa sababu vizazi wetu vinavyokuja kesho hawatutuelewa, hawatuelewa vijana wa sasa hivi huu muungano unavyokwenda hawatukufahamu. Sisi tumetokea kwenye mifupa wa waasisi wetu, tunajua, tunafahamu, lakini hawa vijana wengine wapi hawa sasa hivi, jeshi sasa hivi haitutuelewa. Kwa hiyo naomba tukae vikao vishe, mambo yende, watu wafaidike. Maisha ni mafupi, watu wanataka kufaidika na maisha yao, kufurahia. Mheshimiwa Waziri, nakuomba hili ulifuatilie, haya mambo yeshe, vikwazo hivi kwa Dar es Salaam na mizigo kuzuiliwa, hasa vidogo vidogo kama TV kimoja, friji nini hivi, naomba vimalizwe. Mheshimiwa, mimi niseme kitu kimoja. Sasa hivi ukiangalia mheshimiwa, dola inapanda sana sana sana. Ukiangalia leo rate ya leo iko 2344 kununua. Ukija kesho kutwa hapo huenda ikapanda zaidi. Vitu lazima vitapanda bei. Mimi naomba wananchi sana waelewe swala vitu kupanda bei, saa nyingine hatuwezi kuilaumu serikali yetu au kuilaumu wizara, kwa sababu hii ni mfumo wa dunia nzima. Ukisema vitu kupanda bei, dola ikipanda itapanda bei mpaka nguo, mpaka chakula, kila kitu panda bei, mpaka mafuta. Sasa mimi naomba sana wananchi wizara hii itoe taaluma kwa wananchi. Saa nyingine huu mzigo si wa serikali. Utaangalia mafuta hapa, mafuta ya petroli 2600, lakini bara 3000. Kuna tofauti. Sasa bado wananchi wanakuwa hawaelewi, saa nyingine wanailaumu serikali. Mimi inaniuma sana kumlaumu rais wetu kwa kazi aliyoifanya kubwa.
Kwa kujitolea kila siku, angalia lini apunguze, nini aongeze tupate faida, lakini anajitahidi sana kupunguza maisha ya wananchi apate kuwa mazuri. Sasa na sisi pia kama viongozi tumuunge mkono rais wetu, tujue njia gani ya tufanye vianzio vipya vya mapato ili wananchi wapate nafuu ya maisha, kwa sababu ukiona clips hivi kila siku watu wanalalamika maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Sasa kuna njia za kuzifungua maisha yakawa mepesi kwa ajili ya asilimia kubwa ya ajira ni biashara. Wamekamata hawa watu wadogo wadogo, biashara hizi ndogo ndogo. Kwa hivyo tuzifungue, tusiwasumbue hawa, kwa sababu wana familia zao huku chini. Sasa tukiwakamata, tukiwabana, tukiwaumiza, hali zao zinakuwa ngumu. Ndio maana wanailaumu serikali, mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa magumu wanayoona. Kwa hivyo wanatoka na imani na serikali yao. Kwa hivyo mimi naomba sana tutafute njia nyepesi tuwasaidie, na Mheshimiwa Waziri hilo nalijua na naamini unafahamu, ndio maana nakwambia uteremke chini uangalie. Mheshimiwa, sasa hivi ukiangalia rate ya jana, kontena kutoka Dubai kuja hapa 20 feet unalipia dola 4500, karibu milioni 10 ya 20 feet. Ukilipia 40 feet karibu dola 8500 kutoka Dubai kuja hapa, imepanda mara mbili zake. Swala kama hili serikali inahusika na nini? Unailaumu serikali. Kwa nini serikali inapandisha bei? Bei zitapanda kutokana na freight pia zinapanda mheshimiwa. Lakini jambo jingine mheshimiwa, jambo jingine sisi kama tunachangia swala hili pia vitu kupanda bei Zanzibar, hili swala tuliangalie kwa ujumla wake wote. Serikali tujitahidini sana. Inatoka meli Dubai inakuja hapa Zanzibar, inakaa karibu wiki moja pale nje, haijapata nafasi ya kufunga, makontena yako mengi. Sasa ile meli inakuwa inaongeza charges, inalipisha pesa nyingi, na makontena pia yanapanda bei kuja Unguja. Utakuta freight ya bara ile ile kontena ulipia rahisi, unaweza kulipa dola 3000, lakini Zanzibar kulipia dola 4500 kwa sababu meli inakaa muda mrefu pale. Sasa hilo nayo tutafute changamoto ya kufanya mambo yetu yakenda haraka pale bandarini. Sometimes kuna delay bandarini, kontena zinashushwa taratibu, sometimes gari zile za vifaa vya kushushia hatuna, halafu tunakuwa tunalaumu kwa sababu inakuwa vifaa, meli inakuja siku tatu haijateremsha, wakati meli ya kuteremsha vifaa vile siku moja tu, vifaa vyote, kontena zinashushwa hata 700 mia ngapi, lakini vifaa hatuna vya kutosha mheshimiwa. Kwa hivyo hilo naomba tuliangalie serikali kwa hiyo tuangalie bandarini pale. Mheshimiwa Waziri wa Biashara, wewe ni mdau, unaweza kufuatilia hata bandarini. Mimi mjumbe wa kamati ya mawasiliano sasa hivi naona changamoto hizo ziko bandarini pale. Kwa tuko kidogo hatuko speed ya kuteremsha yale mameli makubwa, kuteremsha makontena haya haraka haraka kutoka India, kutoka China, kutoka Dubai. Kwa hiyo bado tutakuwa na uongezaji kwa bei utaongezeka kutokana na gharama zinaongezeka za vifaa mheshimiwa. Mheshimiwa, ukiangalia sasa hivi, ukiangalia bidhaa tu hizi ndogo ndogo, natoa mfano bidhaa moja, hizi AC hizi za majumbani jumbani hizi zinatoka Dar zinakuja kuuzwa hapa. Mtu anafanya biashara na kuchukua Dar, anakuja kuuza hapa milioni 1, ananunua Dar 900,000. Mheshimiwa, ni kitu cha aibu kabisa. Zanzibar ilikuwa vitu rahisi kuliko bara, leo bara rahisi kuliko Zanzibar. Kwa nini kwa hivyo? Lama tujiulize kwa nini. Zamani meli na stop hapa alafu tunakwenda kule, leo meli na stop kule, vitu vinakuwa rahisi kule. Kwa hivyo mfano mmoja ndio huo, ukizama AC hapa hali Tanzania bara rahisi, watu wanachukua kule wanakuja kuuza huku, labda itakuwa vitu vinapanda bei kutokana na hali yetu ilivyo, lakini pia kutokana na vitu kutoka bara pia mheshimiwa, na hiyo double tax zipo. Mheshimiwa Waziri, hilo pia liangalie bandarini. Unachukua kitu bara unakuja hapa unalipishwa kodi tena pale bandarini, unaambiwa hii thamani yake milioni 1, lipa 200,000 au lipa 150,000, bei inaongezeka tena. Sasa hapo tuangalie, lama tu release, tupunguze kidogo. Kitu toka bara kishalipiwa kodi kule, mtu kishalipa kila kitu tayari, TRA kishalipa VAT, mzigo unakuja hapa na ulipishwa tena kodi. Waziri Rabi wako pale, TRA wako pale, walipisha tena kodi. Kwa hiyo bei inakuwa zinapanda, wananchi hali zao zinakuwa ngumu kuweza kukidhi mahitaji haya kwa vile hali yao kipato na mishahara yao mheshimiwa. Lakini mheshimiwa, nije kwenye mwisho nimalizie, lakini nije kwenye swala ya viwanda. Mheshimiwa, hii viwanda, rais wetu katika kampeni zetu tumesema sana kutakuwa na viwanda, ni moja kuzalisha ajira kwa vijana wetu. Bila viwanda, bila biashara, bila utalii hatuwezi kufanya chochote. Mambo matatu haya lazima tuyapeleke mbele kweli, ndio tutafanikiwa sisi kupata kodi. Sasa ukiangalia hii viwanda, kuna wekezaji wamewekeza, tukatai, fedha ni nyingi sana wametumia, mamilioni ya pesa. Nitatoa mfano baadaye, lakini tulikwenda pia Pemba Nilipokuwa kamati ya uchumi mjumbe, tumeona kiwanda cha Amos kile cha maji, mfano tu kiwanda kimoja hicho na kile nitatoa. Kiwanda kizuri, kimewekeza pesa nyingi, fedha wamewekeza nyingi sana, wanatengeneza maji na juice, wanatengeneza hivi. Lakini mwisho wa siku mheshimiwa, wakishakutengeneza viwanda vile kwa soko la Pemba haitolipa. Yaani kwa saa moja wanatengeneza karibu lita 500,000 ya maji au lita ngapi kwa saa moja. Sasa wakishakutengeneza ile bidhaa wataiuzia Pemba, haiwezi kutosha. Pemba watakunywa, watatumia na vitabakia. Wataleta Unguja pia haitoshi, itabidi ule mzigo utabaki, wapeleke Tanzania bara. Cha ajabu mheshimiwa, haya maji ya drop cool bara huyaoni, hata moja huyaoni. Kwa nini? Ukitizama maji ya Kilimanjaro, maji ya Uhai, maji yanakuja huku na yanauzwa, tunanunua, lakini yetu sisi bara yanakuwa haiendi. Kwa nini? Sasa hilo tukae, ni changamoto ndogo. Lazima yetu yatoke hapa yaende kule na yao. Mimi nikiwa bara mfano, sitaki kunywa Uhai, sitaki kunywa Kilimanjaro, nataka maji yangu ya drop ya Zanzibar ninywe, nitapata wapi? Huyapati. Mfano wa pili mheshimiwa, hichi kiwanda cha Bakhresa hichi cha maziwa kilokuwa hapa Fumba, mimi tumeenda kamati ya uchumi ilikuwa, Mheshimiwa Spika, nimeenda na kamati yangu, tumeona kile kiwanda kimekosa mamilioni ya pesa, dola sijui ngapi. Kiwanda up to date, nataka Afrika, nafikiri kile kiwanda cha kwanza au cha pili, kizuri kweli kweli, kina mambo mazuri, lakini unakuta leo kimefungwa kutokana na maziwa yale kwenda bara, kuna kodi itakayolipwa na haiendi na hali halisi ya soko la kule, kwa sababu ukichukua maziwa hapo ukipeleka kule, utakuwa soko la kule Asas na maziwa mengine inakuwa uze hali zaidi ya maziwa Bakhresa. Kwa hivyo mwenyewe kaona bora amue kufunga. Lakini naomba sana mimi kama mdau wa wananchi, na moja ni ajira kwetu, ningeomba serikali mngekaa naye huyu mwekezaji, kwa nini kafunga, tumsaidie ili tuweze kile kiwanda kifanye, kwa sababu kile kimekosa ajira ya watu karibu 70 wamekaa hawana kazi. Sasa huo ni mfano tu, kama tunaanzisha kiwanda Zanzibar, kuna kiwanda cha sukari bado sijasema hapo, hivyo hivyo sukari ya Zanzibar kule haiendi, ikifika pale Zanzibar sukari naambiwa aiwache hapo, na bado sukari bara inatakiwa, ina soko kubwa la sukari inatakiwa bara. Kwa hivyo kwa nini sukari ya Zanzibar kule haiendi? Kuna changamoto, wanasema sukari kutoka Brazil na kuja Zanzibar, Zanzibar inakwenda kule. Kwa hivyo bado kuna hali ya kusaidia viwanda vyetu viweze, otherwise vitafungwa vyote. Kiwanda cha sukari kitafungwa, kiwanda cha maji kitafungwa, kiwanda cha maziwa ndio kishafungwa. Kwa hivyo bado serikali yetu na Mheshimiwa Rais kwa upendo wake na imani yake kubwa, mimi naamini kwa swala ni dogo sana, lazima atafuta njia ya kufungua au kukaa nao wawekezaji hawa ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu zile fedha ni nyingi, na kile kiwanda kifika miaka 5 kimefungwa, zile mashine zitaharibika zote, zitakuwa tena hazifai kutengenezea maziwa tena. Kwa hiyo ningeomba sana tuweze kuwasaidia hawa ili kuweza kuzalisha ajira pia, na ilani ya Chama cha Mapinduzi yetu imesema katika ilani yetu pia kuwasaidia vijana 300,000 kuwapa ajira. Tutatoka wapi ajira hizo 300,000?
Dakika 2 Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi nitamalizia hapa, lakini mimi nipongeze bajeti hii. Sina nia ya kupiga buti Mheshimiwa Waziri. Ningekuwa na uwezo wa kupitishia bajeti yake kupitishia, sina shida yote, kwa sababu naamini mambo mazuri umeandika humu, na mimi na niaba ya wananchi wa jimbo la Mtoni tunaiunga mkono 100% bajeti yako Mheshimiwa Waziri. Ni bajeti nzuri na ina hekima kubwa na mambo mazuri huko baadaye. Mheshimiwa Spika, asante na kushukuru sana kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Baa kwa mchango wako. Naomba ni